Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa sana Afrika, Tanzania, lakini pia na maeneo mengine ya dunia, na hakuna ambaye hafahamu kwamba Harmonize ni mtoto halali kabisa wa Diamond Platnumz katika muziki. Sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa sana juu ya namna ambavyo ushindani kati ya ndugu hawa wawili ulivyokuwa mkubwa. Ni mkubwa kupita kawaida. Ni moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma haviwezi kupingika na haviwezi kusahaulika kirahisi. Lakini kikubwa ambacho kimekuja kuleta furaha kwa watu wengi sana ni kuona kwamba brother ambaye ni Diamond Platnumz kaonyesha dhahiri kabisa kwamba saizi hana makuu tena, hana jambo lingine lolote lile la kukunja kati ya ile record label ya Konde Music Worldwide. Ni kama kaivulia kofia hivi, kaonyesha ni kwa namna gani ni moja kati ya record label ambazo ni za kuheshimika kupita kawaida. Sasa kulingana na mahojiano ambayo aliyafanya na kituo cha BBC Swahili jijini London, Uingereza, Diamond Platnumz aliweka wazi kabisa na kuwataja kwa majina yao Anjella pamoja na Ibra na wote kutoka Konde Gang kama wajukuu zake katika sanaa. Alisema kabisa kwamba yeye anafurahi kuona msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine alimshika mkono na yeye anashika mkono wengine na kuongeza idadi ya wasanii wapya nchini Tanzania. Sasa nimekuletea kipande cha mahojiano hayo ambayo Diamond Platnumz aliyafanya na kueleza dhahiri kabisa ni kwa namna gani alionyesha wazi kwamba yeye hana iana na anatoa appreciation kubwa kabisa kwa Konde Music Worldwide, akiwemo Harmonize ambaye tunafahamu kwamba yeye ndiye mlezi mkuu ama tuseme ndiye CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kutufuata huku YouTube kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele itakayokujia. Msikie fundi hapa Diamond Platnumz akiweka wazi na kuwatambua Ibra pamoja na Anjella kuwa wajukuu zake kisanaa. Na hapa si kwa dharau, ila ni kuonyesha ni kwa namna gani efforts ambazo Harmonize amekuwa akizionyesha zina nafasi kubwa zaidi na zina tija kwa muziki wetu nchini Tanzania.
Leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Anjella, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sasa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na ikaenda kwa na leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Anjella, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sasa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na ikaenda kwa na leo unaona kuna watu kama wakina.
Yes, nimefurahi kuona kwamba nimetoa mtu na yeye ameenda kuwatoa watu wengine. Ni kipande ambacho Diamond Platnumz Nasib amekizungumza kipindi akifanya mahojiano na BBC. Sasa hii kauli imekuja kuwa na mapokeo tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza kawa na mlengo wake, anaweza kawa na mtizamo wake, lakini asilimia kubwa wameipokea positive swala hili, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema yes, hivi ndivyo tunavyohitaji watu tuzungumziwe nje ya nchi. Kila mmoja atambue kwamba muziki ulikotoka na ulipo sasa, heshima lazima ifuate mkondo wake. Hakuna watu ambao mimi huwa wananishangaza kidogo kama watu ambao wanazungumza wazi kwamba Konde Gang hamna kitu ama kuna moja mbili tatu, lakini kiuhalisia Diamond Platnumz mwenyewe ambaye wao wanajiona wako upande wake sana na wako wanamsupport kwa kila kitu, ameshathibitisha Kuonyesha dhahiri kwamba kwa namna moja ama nyingine lazima tusapotiane, na kwamba anatambua nafasi na uwepo wa Konde Music Worldwide kama moja ya record label kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania. So yeye anachokizungumza si kupingana wala kushindana, lakini ni kutoa pongezi kwa Harmonize ambaye amelea watu wengine. Kikubwa ni kukuza na kuongeza kiwango cha wasanii katika nchi, na kitu ambacho kimezungumzwa ni kama kuivulia kofia Konde Music Worldwide kwamba yes, miongoni mwa watu ambao yeye aliwashika mkono na wakawa vema kabisa ni Harmonize, na Harmonize na yeye ameenda kushika mkono watu wengine. Kuna jambo la kujifunza hapa. Miongoni mwa kitu ambacho tunatakiwa kujifunza sana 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 ni ukweli kwamba tuende mbele turudi nyuma, hakuna jambo ambalo hatuwezi ama tukalikataa kabisa, kwamba haijalishi ni nani umemtoa, pale ambapo inapokuja sehemu ya kuonyesha ubora, sehemu ya kudhihirisha kitu ambacho mtu anakifanya, tunatakiwa kwenda mstari wa mbele na kukizungumzia uhalisia juu ya jambo hilo. Kuna kitu ambacho leo kizungumza Hanscana, moja kati ya directors wakubwa kabisa, juu ya kushoot baadhi ya video za collaboration. Sasa hapa ndipo tutakapokuja kujua kwamba ni kwa nini kunakuwa na ugumu mkubwa sana wa kumkutanisha Konde Music Worldwide na let's say labda na WCB. Nikipita katika ukurasa wa Hanscana ameandika kwa changamoto kubwa ya kushoot video za kolabo, kuna mmoja anakuwa hayupo serious na uwekezaji wa mwenzie, so anaweza fika seti muda anaotaka na kuwaendesha vile anavyojisikia yeye. Anasahau kuwa mwenzie kaweka hela na anachokifanya ni kumtia hasara pasi na sababu za msingi. So lakini bado akaendelea akasema, I do what I like. Hii sentensi imetengeneza maskini wengi sana duniani, jiepushe nayo kabisa. Kwamba kufanya kitu ambacho wewe unakipenda kimetengeneza maskini ukubwa sana. Sasa kwamba haijalishi Diamond Platnumz anaweza akawa labda hapendi kiasi gani ama hayuko tayari kuwa na watu kiasi gani, lakini bado pale ambapo kunakuwa na effort kubwa ya msingi inayoonekana, lazima mtu uzungumze uhalisia kabisa kwamba yes, tayari Diamond Platnumz ameshaonyesha kwamba yes, alitoa watu na hao watu pia vile vile wametoa watu wengine. So katika record label ambazo zimezungumzwa bado tamtaja Rayvanny vile vile naye kamshika mtu mwingine, lakini pia na ni ngumu sana kuzungumzia wazi juu ya Diamond Platnumz na namna ambavyo kwa mfano mtu kama Rayvanny kuondoka WCB, Harmonize kuondoka WCB, bado anaenda kukuza kitu kingine. Hebu msikilize tena hapa Diamond Platnumz akizungumzia pia swala hili.
Sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kuwa na wasanii Wasafi. Tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport.
Yes, hapa ameweka wazi kwamba kuna wasanii wawili wapya ambao watatangazwa ndani ya mwaka huu. So ni mwaka ambao Diamond Platnumz kathibitisha kutambulisha wasanii wawili ambao watakuwa ni wapya kabisa katika record label yake ya WCB, lakini pia ametuweka wazi kwamba si kila msanii tuliyemuona WCB basi anaweza akaendelea kuwepo, wengine anaweza akaondoka na kuendelea na shughuli zingine. Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow tutakufollow back muda huo huo, lakini pia kama una ujumbe wote wa maandishi tuachie huko, tutakujibu. Pia subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele itakayokujia. Comment yako ni muhimu zaidi hapo chini, na Hatua TV with you everywhere.